Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media? Karibu katika chaneli yetu ya Kiswaga Media. Sisi Kiswaga Media tunakwambia kwetu soka ni ulevi. Mimi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko pamoja na mchambuzi Chisano Abdul Fadak Abdul Gafar ama Chisano JR, mwamba kabisa katika masuala ya uchambuzi wa mpira wa miguu.
Abdul Ghafar.
Lakini kubwa ambalo tunaenda kulitazama leo ni mwenendo mzima wa klabu ya Simba Sports Club. Tumeona kuna sintofahamu nyingi ambayo imekuwa ikiendelea pale, bwana Chisano. Tunaona Simba mchezo wao wa waliopata kusare ule wa klabu bingwa dhidi ya nani, Esperance de Tunis.
Esperance.
Baada ya pale, baadhi ya wanachama walijitokeza wakaitisha press kumwomba kwamba mwekezaji Mohamed Dewji Mo aondoke, ang'atuke.
Aondoke. Ang'atuke.
Sasa tulishindwa kuelewa Chisano, wanamwomba ang'atuke kwamba hawajui taratibu za mwekezaji Mo mpaka alipoingia kuwekeza, lakini tukaona kabla hawajajibu Simba wakatoa taarifa kwamba watu wote ambao waliitisha press pasipo kuruhusiwa watachukuliwa hatua za kisheria endapo wataendelea. Hili limekaaje Chisano?
Unajua Simba kuna kosa moja la kiufundi walifanya tangu mwanzo. Mwanzo kabisa.
Kwa maana wakati wa mchakato.
Yani huwezi amini. Mwenye nguvu kwenye bodi ya wakurugenzi ni mwekezaji.
Katika ile asilimia 41, 49.
49. Yes, ana asilimia 49, alafu upande wa wanachama ana asilimia 51.
Okay.
Lakini kwenye bodi ya wakurugenzi mwekezaji upande wake ndio anatoa mwenyekiti wa bodi.
Okay. Kwa maana kwa kina Chrysanthus Magori.
Hapo washaliwa tayari Simba. Kwa nini unajua? Kwa sababu anayetegemewa kushikilia ama kupambania maslahi ya wanachama ni mwenyekiti Murtaza Mangungu. Sasa akiingia kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi asilimia 51.
Ambayo katika ile asilimia 59. 51 ya.
Ambaye sasa akiingia kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi yeye hana sauti kuliko mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye yeye anatoka kwa mwekezaji sasa.
Kwa maana anaingia kama mjumbe pale.
Sasa je, mzee, kwenye ile wanayofanya Simba ni biashara.
Kwa hiyo hana say yote.
Na sio Simba, yani duniani kote ukishaona upande wa mwekezaji na wanachama unajua hapo kuna biashara. Sasa tunategemea maslahi mapana ya klabu yatatetewa na mwenyekiti wa klabu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwaje mwenyekiti wa klabu kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi yeye kofia yake hawi tena kama mwenyekiti wa kikao? Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni anayetoka upande wa mwekezaji. Hilo ni kosa kubwa sana la kiufundi Simba wamefanya. Maana yake ni kwamba siku zote yule atakuwa ana save interest za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni mwekezaji.
Mwekezaji.
Hilo ndio kosa la kiufundi wamefanya.
Sasa Chisano, hilo hawakuliona mapema au hawakulijua kama litafikia huko lilipofika?
Shida iliyopo kwenye hizi timu hizi, ikiwa inashinda huwa hawayaoni matatizo. Na wao ukiongea unaonekana huwa anatutoa kwenye reli. Ni kama leo mimi niseme Yanga kuna kitu fulani sio akiendi sawa, hawezi kunielewa wako kwenye kilele cha furaha.
Kwa sababu timu inafanya vizuri. Okay.
Siku mambo yakishatendenganyika ndio anasema kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Ndio wanasema kuna hili, kuna hili,
Lakini kosa ambalo Simba walilifanya tangu mwanzo ni kumwacha mwekezaji awe ana influence kubwa kwenye bodi ya wakurugenzi.
Ndio.
Yaani mwekezaji yeye ndo anatoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio.
Hilo ni kosa kubwa sana la kiufundi Simba walifanya.
Ndio.
Na maana yake ni kwamba hata kwenye usajili, kwenye kila kitu, maana yake ilivyo kiongozi, bodi ya wakurugenzi ikikaa, wanayoyatoa mule maelekezo yanakwenda kwenye management ya klabu kwa ajili ya utekelezaji.
Ndio. Ndio.
Lakini mipango yote inapangwa kule. Kwa hiyo kule inapopangwa mipango, chairman kule ni mtu anayetoka upande wa mwekezaji. Uone sasa kama hapo tayari wanachama washazidiwa nguvu technically.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kosa ambalo Simba limekuwa likiwatafuna kwa muda mrefu na hata kwenye kusajili litarudi hivyo hivyo. Kuna wachezaji watasajiliwa kutoka kwa mwekezaji, huyu sio anatoka kwa nani? Hayo ni makosa wanafanya. Ilibidi watu wa kusajili wajulikane, yani hao wajulikane. Leo hii Simba wanaosajili wajulikane kina Magori, kuna kamati ya usajili ambayo pia mwenyekiti wa kamati ya usajili ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anatoka kwa mwekezaji.
Kwa hiyo ina maana huku katika upande wa wanachama wa kina Mangungu hawana nguvu yote.
Hawana nguvu, Hawana nguvu, hawana nguvu. Na yule sio Mangungu tu, mpira Simba unaongozwa kwa remote. Yaani anachotaka kule mwekezaji akipitisha ajenda yake kwa wawakilishi wake ambao ndio mwenyekiti wa bodi ambaye ndio kwenye upande wake ndio anapeleka ile kwenye bodi ya wakurugenzi. Ya kutoka pale naenda kwenye management ya Simba kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo
Sasa kingine ambacho sana tumekiona juzi, bodi ya wakurugenzi wa Simba kwa upande wa mwekezaji walikuja na kitu wakasema wanakuja na kutambulisha kadi za wanachama. Umeona? Wakaitisha press pale, wakazungumza, baadhi ya kampuni wameingiza nazo mkataba Zitatengeneza mifumo ya wanachama waweze kujisajili ili waweze kutengeneza zile kadi na wanachama waweze kuzipata. Ni mfumo mzuri na utaratibu mzuri, ndio soka la kisasa ambalo sasa tunakuwa tukilitaka. Lakini kilichoshangaza, mwekezaji Mohamed Dewji Mo akacomment kwa Murtaza Mangungu kwamba transformation imefikia wapi?
Kwa comment kwenye page ya bodi ya page ya klabu, si ndio?
Ndio. Sasa watu walichojiuliza, Chisano, inakuwaje mwekezaji amecomment kwenye page ya klabu? Ina maana hana mawasiliano na upande wa wanachama kwa Mangungu, anawasiliana tu na upande wa bodi. Yani kumekuwa na sintofahamu nyingi hapa. Na Mangungu alipoulizwa akasema muulizeni mwenyewe aliye comment.
Eh, ndio uhalali huo. Shida wanayo Simba, kosa jingine la kiufundi walofanya ni mchakato wao wa asilimia 49 kuuziwa mwekezaji huyu Hilo ni kosa jingine la kiufundi.
mmoja.
Ndio maana leo Mo anaweza kuiendesha Simba anavyotaka Lakini kungekuwa kuna wawekezaji wawili, watatu, wanne, Mo asingeweza kuwa na nguvu hii ya kuwazingua Simba akijisikia.
na akafanya chochote.
Hata kama kweli Simba kuna changamoto, lakini yeye asingekuwa anawapeleka peleka, kwa sababu angefika stage ya wawekezaji wenzake wangemchoka, wangemwambia mzee, kama vipi hizo share zako tunazitaka, tuuzie sisi, kaa pembeni tuachie timu.
Kaa pembeni.
Asingekuwa anafanya hiyo michezo, lakini kwa sababu anajua yeye ndio yuko pale main, hizo lazima sarakasi zitakuwa zinatokea, na hii sio mara ya kwanza. Sasa unajiuliza kama Mo kasema, maanake kuna shida. Kwa nini Mo hajapita kwenye proper channel kwenda kwa viongozi wenzake kwenye public? Kwa sababu inawezekana anaona kinachofanyika kwenye public sicho kilichoko ndani. Kwa hiyo Mo naye ana hoja, japokuwa alipoiwasilisha sio sehemu rasmi, sawa, kwa level yake ya kiuongozi, lakini unagundua kuna tatizo, asingekuja pale kucomment kwenye page.
Kitu ambacho watu wameshangaa sana.
Yaani ile sio kawaida, maana yake ndani kuna tatizo, ila kwa kuwa bado watu hawajaamua kuzungumza ukweli, sisi tunaendelea tu.
Sasa kwa migogoro hii, Chisano, ambayo inaendelea, kweli timu itafanya vizuri?
Ndo anasema vita ya panzi furaha kwa kunguru, ndo furaha ya Yanga hiyo, kwa sababu Simba kila siku watakuwa wanapiga mark time, wanaenda hatua mbili mbele, hatua tatu nyuma, wako pale pale. Yanga hiyo
Kwa sababu sasa hizi unaona wamesajili tena, kesho kushangaa wanaacha wanasajili wengine.
Yanga hiyo ndo furaha yao. Simba inapofanya vibaya, wao ndo wanaendelea kufocus na mambo yao. Si kuna mechi ya tarehe 1 hii? Hiyo mechi shehe, Simba akipigwa na Yanga, gepu la alama Sio tu mara ya saba, na alama atakazoacha kwenye ligi, ubingwa ndo basi tena hapo.
Maana itakuwa mara ya saba. Kwa hiyo sasa Chisano, tukiwa tunaelekea mwishoni, ina maana kama Simba walikosea mwanzoni katika huu mchakato, hakuna namna yote ambayo wanaweza kubadilisha.
Wanaweza wawaite wanachama wao wawaambie ukweli kwamba jamani, wakati ule tuna furaha nyingi, tuliharibu hapa kwenye kutekeleza mchakato. Kwa hiyo tunaomba tu review. Mwekezaji atakuwa na 49 zake, sisi tuna 51 na mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi atoke kwenye upande wa wanachama ambaye atakuwa mwenyekiti wa klabu.
Kumbe nafasi wanayo.
Wafanye waamue tu, ila sasa ndo shida iko hapo. Huo mchakato utakubalika kutokea ndani, kwa sababu mwenye influence tayari hapo ni mwekezaji.
Wana kazi pevu sana. Bwana, hii ni Kiswaga Media, kwetu soka ni ulevi. Nilikuwa na Mwamba Chisano tukiangalia swala zima la Simba Sports Club. Kumekuwa na sintofahamu nyingi, maswali yamekuwa mengi, lakini tumejaribu kuyadadavua kidogo kwa kiasi chetu hapa. Lakini kwa mastori zaidi pitia YouTube channel yetu @KiswagaMedia, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook @KiswagaMedia. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.